Baada ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea kule NGORONGORO, huku kila mmoja akitamani kuweza kuona yanaisha na anafikia tamati kwa kile ambacho kinaendelea kule, na akitamani kuiona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inaweza kuingilia kati haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea kule NGORONGORO. Sisi kama Baharia TV tumeendelea kukujuza ni kwa namna gani hizi taarifa pia zimekuwa zikiendelea kusambaa huko mitandaoni na zikionyesha Wamasai NGORONGORO kule namna ambavyo wamekuwa wakipitia wakati mgumu, huku baadhi ya viongozi pia wakiwa wamefika pale na kuweza kuongea na Wamasai kule NGORONGORO, licha ya kwamba Wamasai wameweza kuwakatalia baadhi ya viongozi kuweza kuzungumza nao na kuweza kuingiana nao makubaliano kuhusiana na kile ambacho kwa kinaendelea baada ya wao kama Masai kuweza kufanya maandamano ya amani kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuweza kurudisha zile huduma za msingi na za muhimu kwelikweli kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule. Licha ya kwamba watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kuiomba serikali kwa namna moja ama nyingine. Moja kati ya taasisi ni pamoja na TLS ambayo yenyewe iliweza kuiomba serikali kuweza kuingilia kati hili sakata la Wamasai kule ambao wamekuwa wakihamishwa kupelekwa kule Msomera mara baada ya watu wengine pia kukataa kuhama kutokea kule NGORONGORO kuelekea Msomera ambako serikali ilikuwa imeandaa mazingira kwa ajili ya wao kuweza kwenda kuishi kule na kuipisha hiyo hifadhi iendelee kuwepo katika maeneo hayo, lakini ikawa sivyo ndivyo kwa kile ambacho kinadhaniwa kwamba Wamasai wao wanasema hayo maeneo ni ya kwao na tokea vizazi na vizazi vimerithiana kwa ajili ya kuweza kuendelea kuyadumisha yale maeneo ambayo yamekuwa yakiendelea. Wengine pia wakiendelea kusema kwamba haya maeneo ya Wamasai ni mali zao za asili, hawapaswi kuweza kuona wakiendelea kuteseka, licha kwamba serikali pia kupitia mahakama imeweza kutoa sheria na tangazo lile ambalo limekataza vijiji pamoja na mitaa na kata kuweza kufutwa bali vibaki kama vilivyo, licha kwamba wengi wamekuwa wakiendelea kusubiri kuona nini hatima ya Wamasai kule. Sasa hii leo pia viongozi kadha wa kadha wameweza kufika pale katika wilaya ya NGORONGORO kule kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wale Wamasai ambao wamekuwa wakiweza kuandamana kule. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza kurejeshwa kwa huduma za kijamii ikiwemo za elimu na afya zilizokuwa zikisitishwa katika tarafa ya NGORONGORO. Hayo yamesemwa leo Ijumaa Agosti 23, 2024 na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Sera, Bunge na Uratibu William Lukuvi akizungumza na wananchi wa kata 11 zilizopo tarafa ya NGORONGORO, akiwasilisha maagizo ya Rais aliyowatuma kuwasilisha wananchi hao waliokuwa wamekusanyika na kukesha kwa siku 5 wakitaka kujua hatima ya malalamiko yao. Aidha, amesema rais ameagiza uchaguzi katika tarafa hiyo kwa kutumia mipaka ya zamani ufanyike kama ulivyofanyika maeneo mengine nchini. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea kule NGORONGORO. Wengi wakawa wametoa maoni. Ngoja nikusomee maoni hapa. Mwingine anasema rais wa mpito, hii nchi sio yako na hapa sio kwenu, wewe ni Mzanzibari, maliza muda wako tuachie nchi yetu. Mwingine anasema ndugu zangu wa Masai, michezo hiyo msiwaamini hao. Mwingine anasema kwa nini sasa huduma zitolewe? Hebu tuanze na hilo kwanza. Mwingine anasema Afrika kuna tatizo kubwa sana la uongozi. Case study Tanzania. Mwingine anasema na alivyochukua hizo hatua za kufuta huduma anachukuliwa hatua gani? Maana Wamasai wameteseka kwa siku 5 mfululizo. Mwingine anasema CCM bana, yani wanakujambia alafu wanakuashia feni alafu ipungue kufuta, wanafuta wao leo tena wanarudisha hivi viongozi, kumbe ni rahisi hivi. Mwingine anasema kwa nini waliondoka na kwa nini wanarudishwa? Mwingine anasema walipofuta mlikuwa mnafikiria nini? Mwingine anasema nani aliyeziona huduma au ndio wale mareta matatizo wanaondoa? Mwingine anasema Masai ameonyesha njia, wasipofanya mnajua cha kufanya. Mwingine anasema nani aliagiza hizo huduma kusitishwa mpaka lije agizo la kurejeshwa? Mwingine anasema mwaka 2025 mjiandae kupata kula 100 NGORONGORO, nipo nimekaa pale.
Mwingine anasema kumbe maandamano yanasaidia eti tuanze kuacha uoga sasa tunavyodai haki zetu, ila amani itawale. Mwingine anasema serikali ya CCM wanatengeneza tatizo alafu wanakuja jingine kulitatua. Mwingine anasema achukuliwe hatua aliyekuwa amesisitiza hizo huduma, maana hicho alichokifanya ni kuwanyima haki yao ya msingi na kikatiba. Acheni uswahili kwenye maisha ya watu. Mwingine anasema safi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho umeweza kuwafanyia hao watu wa kule NGORONGORO. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule NGORONGORO, licha ya kwamba walio wengi pia wameweza kuendelea kupigilia msumari wa moto kuhusiana na namna ambavyo Wamasai wamekuwa wakiweza kupata wakati mgumu. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Kusema nini kwa Mheshimiwa Rais. Hiyo ni fursa ameitoa Mheshimiwa Rais, lakini utaratibu utafuata. La mwisho, mkurugenzi wa NGORONGORO hapa, la mwisho aliyoagiza Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanapata huduma mbalimbali kwenye mamlaka hii, lakini ziko baadhi ya huduma hazitolewi vizuri. Anayo habari kwamba kuna baadhi ya shule vyoo vyake vimeharibika, lakini nyinyi hamvishughulikii. Kuna baadhi ya shule maji hayatoki, kuna mashine zimeharibika, lakini nyinyi hamtengenezi. Kuna viongozi hapa wengine hata kwenye mageti wanapata tabu kupita. Kuna watu wana magari, kuna watu wana magari hapa, hao wenyeji wana magari yao, lakini wakati mwingine wanazuiliwa kupita baada ya saa 10:30. Sasa nakupa maelekezo haya, mkurugenzi wa NGORONGORO. Kwa kweli Mheshimiwa Samia anawapenda sana watu wake, tena inawezekana kuliko hata wewe. Kwa hiyo hapendi usumbufu wowote. Huduma za wanafunzi zinazotolewa zitolewe kikamilifu. Huduma za hospitali zinazotolewa lazima zitolewe kikamilifu. Nataka mkuu wa mkoa uhakikishe kule kote ambako huduma zimesitishwa na zilikuwepo za kijamii zinarejeshwa, ili wananchi hapa wasipate shida ya kupata huduma. Zile choo zile ambazo wanafunzi sasa tunazo habari kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanakwenda kujisaidia vichakani, zijengwe na zirudishwe ili wanafunzi wajisaidie katika maeneo yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.